Hello, naitwa Viva Chesco Viva. Kwa leo nitakwenda kuelekeza namna ya kuedit video kwa kutumia Sony Vegas. Japo unaweza ukatumia Adobe After Effects au Premiere Pro kuedit video zako, lakini mimi nitatumia hii DAW inayoitwa Sony Vegas. Na awali ya yote naomba nikuombe, kama huja subscribe, huja like, huja share, naomba kufanya hivyo ili uwe mwanafamilia na uweze kupata taarifa mapema kabisa pale ninapokuwa nimeupload video mpya. Sa kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, lazima ujue ni aina gani ya kamera umeitumia, na kitu cha pili ni kujua properties za video za kamera yako au templates za clip zako. Kwa mfano chukulie hizi hapa ndo clip zako ambazo umezishoot kwa kutumia kamera yako. Utachagua kipande kimojawapo, utagusa kama hivi. Baada ya hapo uta right click. Ukisha right click utakuja hapa chini pameandikwa properties, utapagusa patafunguka. Pakishafunguka utakuja kwenye neno hili hapa imeandikwa details, utapagusa napo. Baada hapo utapata taarifa za template za kamera yako, namna hivyo inavyochukua upana, urefu tuseme katika kimo na saizi zake kwa ujumla. Kwa mfano hii ilikuwa ni 1200, 1280, 720. Ukishaijua kitu kama hichi, unatakiwa uje sasa kwenye nani DAW yako, kwenye Sony Vegas yako hii. Baada hapo utakuja unafungua hapa kwenye faili ile hapa. Ukishafungua kama ifuatavyo, utakuja kwenye kitu hichi hapa kimeandikwa new, napo utapafungua. Ukishapafungua utakutana na hizi template, maanake hizi ni template za kwao Sony Vegas hizi hapa. Sasa kama utahitaji kutumia hizi hapa unaweza ukazitumia, lakini kama unahitaji Sony Vegas au kazi yako itumie template za kamera yako uliyoitumia, basi kitu ambacho utatakiwa kukifanya, unatakiwa uje hapa kwenye hichi kibox kimeandikwa match media video setting. Manake hii ni sehemu ambayo una match templates za kamera yako. Utagusa hapa, itakupeleka pale ambapo nani ulihifadhi clip zako za video. Utagusa kipande mojawapo cha video zako. Utagusa kwa mfano, utagusa hichi hapa. Ukishagusa utakuja hapa una open. Automatically utakuta hapa pamebadilika, pamekuja na templates zile ambazo uliziona katika properties zako. Ilikuwa 1920 kwa 1008 ambazo ndio hizi hapa. Sasa baada hapo unaweza ukabadilisha hizi hapa, ukaedit hapa kwa ku highlight hivi. Baada hapo labda ukaandika kutokana na templates za video yako, labda video yako ilikuwa inaitwa, labda chukulie inaitwa Go Music. Go Music utaandika labda hapa Go Music, Go Music. Baada hapo utatakiwa uisave hiyo templates yako. Namna ya kusave, utakuja hiki kwenye kitufe hichi hapa kimeandikwa save template, utagusa, utakuwa tayari umefanyaje, umesha isave. Baada hapo kuna settings zingine hizi hapa. Kuna sehemu ya audio, hii ni namna tu ya kuseti audio zako, lakini kuna sehemu ya rula. Hii ni aina ya rula ambayo utaitumia kwa ajili ya kukatakata clip zako. Tutaendelea kuelekezana katika video zinazokuja matumizi sahihi ya hii rula. Manake katika hii rula kuna vipimo vyake vya aina tofauti. Kuna hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Sasa ni aina gani sahihi ya rula unatakiwa kuitumia, tutaelekezana katika video zinazokuja. Au unaweza kwa haraka haraka naweza nikakwambia ni aina gani ya rula ambayo inatumika au ambayo ni Walau inashauriwa kwa sehemu kubwa ni hii hapa inaandikwa time and phrase. Time and frames. Unaweza ukaigusa hii hapa. Baada hapo kisha ichagua, utakuja hapa kwenye summary. Katika summary hapa, hii ni sehemu ambayo ya kuandika, labda unataka kuandika jina la video yako, msanii na watu walioshiriki, labda copyright ya video yako na comments mbalimbali za video yako. Pia utakuja hapa kuna kitu kinaitwa audio CD. Hii ni sehemu ambayo nitawaelekeza huko mbele kadri tunavyozidi kuendelea kufundishana namna inavyozidi kufanyaje vile panavyotumika hapa. Baada hapo ukishamaliza utaminya okay. Kitu kinachofuata unatakiwa uje hapa tena kwenye faili, unaingia hapa pameandikwa save, utatakiwa usave, utafute sehemu ambapo au andae faili ambalo litakuwa linapokea kazi yako unavyozidi kuiedit. Kwa mfano labda mimi naweza nikachagua kazi yangu ikae hapa desktop, lakini katika faili maalum. Labda nitalichagua, nitatengeneza faili langu jingine hapa, nitaandika go music, nitaandika go music test test. Nikishamaliza na hapa nitaiandikia labda go music test. Baada hapo nitaisave. Hapa tayari kazi yangu nitakuwa nimeshaiandaa tayari kwa ajili ya kuingiza clip zangu kwa ajili ya kuendelea na kazi. Sasa ili kuendelea na hatua nyingine, naomba kwa leo tuishie hapo, na kipindi kinachokuja nitawaelekeza namna gani unaweza ukaingiza clip zako, namna gani ukazipanga na namna gani ukaendelea kuzi edit. Na kabla sijamalizia kabisa, na kuomba nikusihi, nikushauri, na kuomba kabisa ndugu yangu, nakuomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare, ili tuendeleane kutia moyo, tuendeleane kupeana nguvu, kusapotiana kama vijana na kupeana maarifa mbalimbali. Na kuomba sana usisahau kufanya kitendo kama hichi, na Mungu atakubariki popote ulipo, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii. Na baada ya hapo unaweza ukaenda kwenda kuhakikisha faili lako katika, utalikuta ili hapa ile faili ambalo umelisave limeandikwa Go Music Test, ili hapa, na ukilifungua utaona hili ndio litatumika kufanyaje, kupokea kazi yako, kupokea kazi yako. Mimi naomba nihitimishe, nisitumie muda mwingi muda wako. Usisahau tena kusubscribe na kuomba jamani, usisahau kusubscribe. Asanteni, asanteni, kwaherini. Tutakutana wakati mwingine kwenye kipindi kingine, namna kuingiza clip zako kwa ajili ya kwanza kuedit. Kwaheri.